Kijana anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 32 mkazi wa Masanga kwa jina la Simon Charles amefariki dunia baada ya jiwe kubwa kuporomoka na kumwangukia wakati akiwa anachimba madini ujenzi katika eneo la wachimbaji wadogo wa madini hayo yaliyopo eneo la Masanga, manispaa ya Kigoma Ujiji. Mtendaji wa kata ya Gungu Mwamvita Mkovu amesema usalama wa eneo la uchimbaji hauko salama na kuomba mamlaka ikiwezekana kusitisha shughuli za uchimbaji hadi mazingira yatakapokuwa salama kwa wachimbaji hao. Wachimbaji wa eneo hilo wamesema kijana huyo alikuwa anajaribu kushusha jiwe kubwa lililokuwa limekwama juu, lakini kwa bahati mbaya likawa limemwangukia. Kuanzia leo hii, ofisi ya madini mkoa wa Kigoma imesema kwa sasa wamelazimika kuzisimamisha shughuli za uchimbaji wa madini ujenzi katika eneo hilo hadi hapo watakapoona mazingira ni salama kwa wachimbaji.
Kwa jina naitwa Damiano Zakaria Petro Kasonga. Yaani kwa jinsi ilivyokuwa, nilikuwa niko navunja hapa kwenye mgodi wangu, umeona? Na kaka yangu akawa anamwangalizia jinsi anavyopiga tindo yule alofariki ambaye ni rafiki yetu kabisa wa ndani, Simoni Alex, umeona? Kwa mimi nilivyokuwa nafanya kazi, kakangu akawa amemshtua sakule kwamba Simoni keshuka. Sasa ile kukimbia hivi, yani kujami ili kutoka kwenye ile hatari. Taka ameshika mitalimbo kabisa, namuona anakimbia, ngoma ikawa imeshuka. Yani kwa mazingira yangu mimi nachoona tu serikali ituangalie kwa jicho la pili. Kwanza ituletee hata miundombinu, umeona? Kwa sababu mimi nakumbuka kipindi cha nyuma walisema wataleta hata nani maskaveta, sijui skaveta. Na hilo swala tuliliombaga siku zote kwamba watuletee hata skaveta, umeona, wanaanga hata basi hata skaveta itusaidie. Ambapo sema ambapo hapawezekaniki, pawezekanike. Sio kama vile hapa mtu unachimba tripu inakuwa chini. Pia tena kuipandisha inakuwa ni changamoto tena, lakini kama skaveta inakuwepo inatengeneza mazingira vizuri. Haya, mtu unachimba kwa kutumia sululu na hii hali zenyewe unaiona ni ngumu sana, umeona bwana. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku yani unalala ukiwa umechoka sana. Kwa mimi ninachokiomba serikali ituangalie kwa jicho la pili. Yani ielewe kabisa wananchi wake wanavyoumia, wanavyohangaika na wanavyoteseka.
Majina naitwa Daudi Zakaria Petro, ni mkazi wa Masanga. Sababu ni rafiki yangu kwa yani tukio linatokea mimi nikiwepo katika hali ile ya kufanyeje, ya kudondosha jiwe. Sasa tulikuwa yani yeye akipiga tindo na mimi naenda namsaidia katika hali ya kusaidiana, basi ndo hali ikamkuta yeye. Maana yake nilikuwa niko pembeni nikiwa namwangalizia namna jiwe litakafanyeje, litakavyoanguka ili nimuondoe katika hatari. Basi kwa jiwe lilivyoanza kucrack nikabidi nifanyeje, nimstue. Kwa katika hali ya kumstua tu jiwe, katika yeye anakimbia sasa, akawa amejikwaa kwenye jiwe, kuna mawe ambayo yalikuwa chini. Kwa katika hali ya kujikwaa ile, basi ndio jiwe likafika fanyeje, likamwangukia. Kwa mimi nikatoka hapo nikaanza kupiga kelele. Kwa nikapiga kelele watu ndio wakaja. Mimi hapo nishaishiwa nguvu, sina yani sijielewi kwa sababu tukio linalotokea mimi naona. Kwa sababu alikuwa ni jamaa wangu wa karibu sana sana sana, zaidi ya sana, zaidi ya ndugu. Basi kwa hiyo
Matukio kama haya ni mara nyingi yanatokea hapa au hii ni bahati mbaya?
yani sio mara kwa mara, sio mara kwa mara, yani huwaga inategemeana, lakini sio mara kwa mara. Kwa mfano kwa upande wetu naona hii, kwa upande wetu hapa naona hii ni mara ya kwanza kwa upande wetu, lakini upande zingine huwaga zinatokea, lakini kwa upande wetu ndio mara ya kwanza. Sawa, ambao ndio naona hili tukio. Basi kwa hiyo kwa mantiki hapo, yani ile watu ni katika hali ile ya kumuokoa nini, jiwe lilikuwa zito sana. Basi kwa hiyo watu wakawa wanachimba chimba, wasalamia wema ambao tunavunja nao mawe hapa majirani, sababu wengi walikuwa samba samba, basi na majirani akiwemo. Basi kwa katika ile hali ile ya kuchimbua chimbua nini, basi ndo akakuta mwili, yani wakabidi wasukume jiwe kwanza, ndio wakuta mwili tayari ushasagika, ushaharibika. Basi hivyo kwa.
Alikuwa katika kupiga tindo, anakimbia ili moja afu lingine ndio kawa amejikwaa chini likawa limemlalia pale. Tumepambana sisi kabla ya kufika nyewe, tukawa tumeliinua, tukawa tumelisukuma, tumemtoa kama ulivyoona maiti pale.
Wewe una uzoefu wa miaka mingapi hapa na wewe unapambanaje na hizi ajali zinazotokea?
Tunaambianaga, yani huwa tunakaa, tunaambiana bana hichi kimekaa vibaya, hata hii imekuwa ni bahati mbaya tu, lakini yeye mwenyewe alikuwa ndio nilikuwa nishambana tangu jana juzi, naomba bana jitahidi ukitoe hichi ili uendelee kufanya kazi. Na hata hapa unaona mazingira hichi hapa, niliwabana vijana nikawapiga pini wakakiangusha. Kwa hiyo kazi zitaendelea tu vizuri, na nimewaambia watu wote na kile pale kazi tuendelee vizuri kama kawaida, ili yasitokee ajali kama hizi zilizotokea. Imekuwa ni bahati mbaya tu, lakini tunakumbushana sana.
Kwa majina naitwa Mwamvita Lusovu, ni afisa mtendaji wa kata ya Gungu. Nimepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa sana Nimepigiwa simu na mzee mmoja anaishi ndani ya huu mtaa, anaitwa Mzee Rugalaba, kwamba kuna tukio limetokea. Kuna kaka mmoja alikuwa anachimba mawe hapa, amedondokewa na jiwe, kwa hiyo amefariki. Kwa hiyo hatua ya kwanza niliyofanya ni kuwasiliana na OCCID kumpa taarifa ya kitu kilichotokea. Baada ya hapo nimefika eneo la tukio na tayari jeshi la polisi wamefika kwa ajili ya kufanya taratibu zingine za kuchukua mwili. Kwa kweli usalama sio mzuri sana kwa sababu ukiangalia eneo la tukio, mazingira yaliyopo ni hatarishi. Sisi tungeweza kushauri kwamba hili zoezi lisiendelee, lakini kulingana na ugumu wa maisha ndio unaopelekea hayo mambo yanafanyika, kwa sababu ni moja ya kipato ambacho wanajikimu kwa ajili ya maisha.
Jeshi la polisi mkoani Kigoma tayari limechukua mwili na kupeleka katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma kwa ajili ya uchunguzi. Ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutoka mkoani Kigoma.